Mnamo tarehe 20 mwezi wa 4 2018 majira ya saa 4 usiku katika wilaya ya Songea vijijini, mtu aitwaye Narcis Mahai Matei mwenye umri wa miaka 47 Matengo, ambaye ni afisa mtendaji wa kijiji Kilango, alitoa taarifa kuwa watu wasiojulikana wamesalimisha silaha aina mbalimbali ambazo ni shotgun moja pamoja na silaha zilizotengenezwa kienyeji, yaani gobore sita. Miongoni mwa silaha hizo sita ambazo ni magobore, moja imeondolewa mtambo na silaha zote ziliegeshwa katika mlango wa ofisi ya kijiji hicho cha Kalango na kisha kutoweka kusikojulikana. Chanzo cha kupatikana kwa silaha hizi ni msako mkali ambao tunaendelea nao kila mahali katika mkoa huu. Pia katika wilaya ya Tunduru mnamo tarehe 20 mwezi wa 4 2018 majira ya saa 6 mchana katika kijiji cha Kigamboni tulikamata watuhumiwa watatu ambao ni Omar Thomas Mwakamba mwenye umri wa miaka 43, mwingine ni Mohamed Isa mwenye umri wa miaka 26 na mwingine ni Seleman Mohamed mwenye umri wa miaka 30. Wote hawa walikutwa wakiwa na bangi kete mbili sawa na uzito wa gramu 3. Pia katika wilaya hiyo ya Tunduru mnamo tarehe 20 mwezi wa 4 2018 majira ya saa 7 na robo mchana katika kijiji cha Kigamboni na wilaya ya Tunduru tuliendelea na msako na tukafanikiwa kumkamata mtu anaitwa Abu Muhammad mwenye umri wa miaka 26 wa Kigamboni akiwa na bangi kiasi cha gramu 1.5. Bangi hiyo ilikuwa nyumbani kwake. Ninatoa rai kwa wananchi kwamba kwanza tunawashukuru kwa taarifa ambazo wameendelea kutupa zinazotufanikisha katika misako yetu. Tunaomba waendelee kutupa taarifa hizo. Pia ninapenda kuasa wanaoendelea kutumia dawa za kulevya au kufanya shughuli zinazohusiana na dawa za kulevya waache, wafanye shughuli nyingine, kwa sababu hizo shughuli si halali na utakapowakamata sheria itawaandama. Lakini pia napenda kuwaasa wale wote wanaomiliki silaha isivyo halali wahakikishe kwamba wanasalimisha silaha hizo katika ofisi za vijiji, katika vituo vyetu vya polisi na mahali pengine ambapo wao wataona ni salama kusalimisha silaha hizo, kwa sababu kadri watakavyoendelea kubaki nazo muda wowote tutawakamata na tutawachukulia hatua kali, tutawafikisha mahakamani.